Bro, acheni kupigana tafadhali. Mtauana tu bure.
Hebu niache. Unadhani unaweza nipeleka wapi wewe? Unadhani unaweza nipeleka wapi?
Imetosha, imetosha.
Unajua naweza kuua saa hii.
Bado fresh, mambo vipi kwa mara nyingine zaidi, mimi najulikana kama Brighton Thee PL, and guys, thank you so much for the support ambayo mnaendelea kunionyesha pale YouTube. And sure tumefika 100,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Na kama kawaida pale nyuma yangu niko na director wangu hapa anajulikana kama Rizipia, na kisha kwamba video zenye zinacheza kwenye screen zenu pale zinatokea kwa njia mbadala tena zaidi. Mkiangalia hapa, hii ni ile couples ambayo ni sanitize pale airport, ikapatikana ya kwamba huyu mdem ama huyo binti kuna vile ambavyo hakuwa loyal kwa chali yake, so bado naendelea kuwafanyia follow up tuone mambo yatakuwaje. Shanice, mambo vipi?
Niko poa.
Baddi Mallow vipi?
Kabisa.
Amtasaidika.
Yeah.
Jana ili hapa ni ya kwamba hamkusikizana vizuri, nikaona mliongea tukaachia story njiani, manake mlianza kupigana hapa na pale, si ndio? Ikabidi tumemalizia pale. Shanice, ukoaje?
Niko poa.
Unakaa mwenye mawazo sana, shida ni gani?
Siwazi.
Ndugu yangu amenipigia simu akaniambia kwamba yeye hataki shida mingi na ameamua mwachane kwa maana hawezi ishi na mtu ambaye hamdhamini kwenye mapenzi. Akaniambia kwamba yeye anahitaji umsaidie vitu zake pale vile ambavyo alikuwa amesha kutumia pale, alafu kila mtu atembee kwa njia yake pale. So ndo maana umemuona hapa, sijui itakuwaje. Bro, labda unaweza mwambia kwa mdomo wako, labda hatujui itakuwaje.
Mi sina mengi. Niliona kati ya mimi na yeye ni yeye ndo ako na makosa. Though najua sikubali, but niko namsihi tu chochote chenye anajua nilimfanyia. Hasa hasa mabagi zangu, kinyozi yenye imeshikana na cosmetics zote anirudishie. If not so, and I'm trying to be very very precise, eh? If not so, nachukua hatua yoyote yenye naweza. Yeah.
Shanice, ongea na mpenzi wako msikizane, tumalize haya mambo.
Yes.
Unajua si poa, kila siku tunashinda tukirudia jambo moja pale. Shanice Baddi Mallow, Shanice Baddi Mallow, haileti dhana ambayo ni poa. Tunafaa kusikizana kama watu wazima. Kama utamrudishia mali yake pale itakuwa poa. Unaonaje?
Mi siwezi.
Mali yangu huwezi wewe mwenyewe.
Siwezi, si nishasema hivyo.
Nakwambia sasa hivi nikitoka hapa naenda kuchukulia hatua. Hata kama niyo shetani siongopi mimi.
Hata mi siogopi. Si uende ufanye kama wewe. Tunaona wangapi wamerogwa.
Brighton, nichukue hatua yote, uonaje wewe? Kulingana na maoni yako, manake
Mbona unamuuliza? Ukinitumia do ulikuwa na yeye?
please try to calm down.
Ulikuwa na yeye.
Nasikiza. Brighton, pesa yangu mwenyewe nilitoa nikampatia nikamwambia niaje I invest. Una get?
So unadai? So unadai? Si uniambie kwanza unadai.
Na nilienda nikakaa chini nikaona hatuwezi tukasonga na yeye. Yeah. So for the time being sitaki kukaa na mtu yeyote. Nataka nishie mali yangu.
Up here.
Nataka nirudishie mali yake, mali yangu, aende kivyake, mimi nibaki kivyangu. Hivyo tu. Sina jambo lingine. If not so, nachukua hatua yoyote. Yeah, nihakikishe mali yangu imerudi. Maanake ni jasho yangu. Na get. Sasa hivi tukitoka hapa hivi, nataka uende unirudishie mali yangu yote yote. Utajua mimi ni nani. Maanake sitakubembeleza, nitachukua hatua yote.
Sisitiza hivyo lakini sikuogopi. Unaweza fanya chenye unataka by that. Unaweza fanya.
Sikiza, nachukua,
Unaweza fanya.
I swear, nakwambia mimi nachukua hatua yote.
Swear, swear, swear.
Sitaki kujua. Nasikiza, Brighton, watu wajue, hata ajue mimi ni nani. Hata nikuonyeshe hapa hivi. Angalia. Hii namba nimesave nani?
Mganga hodari.
Kutoka wapi?
Kitui.
Kitui. Unajua ni nani wewe?
Mimi mwenyewe nimetoka wapi?
Sikiza nikueleza, sikiza hapa nikueleze kitu.
Mimi mwenyewe nimetoka wapi? Hata labda huyu ni babangu na ujui.
Sikiza, sitaki kujua, sitaki kujua.
Si uende.
Sikiza, sitaki kujua.
Si uende.
So nataka useme uwe akisikia. Nikichukua hatua yote utanilaumu mimi?
Mimi siogopi. Si nishakwambia siogopi. Do like you.
Unajua nitachukua hatua yote.
Si uchukue tu, ungekuwa sasa ushaamka. Ungekuwa sasa ushaamka.
Na sitaki usije ukasema I wish I knew. Maanake nitachukua hatua yote na ukiona nikifanya hivi, just know that I'm serious.
Serious my foot.
Bro, sikiza hapa. I told you, ilikuwa 300K nikampatia under buy bikes. Hiyo pesa hadi saa hii sijapata shilingi moja. What is that?
Ukizidai ushaziona.
Jana nilikwambiaje?
Ukizidai ushaziona.
Just nipatie time, sitaki wewe. Usinikasirishe.
Tena mimi usini point.
Sikiza, Brighton. Hakuna siku hata moja nishaimutisha pesa. Hmm? Nilikuwa namtumia do, sijana nilikwambia. Yeah? Hakuna hata siku moja nishaimuomba do. Hiyo pesa iko wapi? Na to make matter worse, nyumba yangu akaleta mwanaume mwingine.
Unataka kujua pale hiyo pesa iko? Tushatumia.
Mina sikiza hapa.
Tushatumia.
Sitaki do. Listen to my statement.
So hebu nimuulize, kuna vile ambavyo amesema tushatumia, yani si ati nishatumia.
Tushatumia.
Umetumia na nani?
Si nilitumia na mwenye nilikuwa natumia naye.
Unatumia unasema baada ya kusema ushatumia do unasema tushatumia na nani?
Tusha. Tena nasisitiza tusha.
Na nani? I don't want to know.
Kwani nani kwangu?
Sikiza hapa hivi. I'm already done. Nasikiza. Fanyaje?
Sasa hiyo inanihusu, hiyo inanihusu, hiyo inanihusu.
Nataka sitaki kujua ulitumia.
Si nisha kwa zishatumika basi.
Sikiza hapa. Sitaki kujua ulitumia na nani. What I need ni pesa yangu yenye nilikutumia ukabuy motorbikes na kinyozi na
Mimi nikirudisha everything of yours, hata wewe unirudishie kila kitu. Si umenitumia? Umenitumia miaka ngapi?
wewe msichana.
Umenitumia miaka ngapi?
Ngoja wewe.
Niachane, hebu niachane kwanza.
Brighton, jaribu ongea naye calm down, juu ndamuumiza. Brighton, please.
Ni tu bro,
Ngoja nione kuumia.
Muongeleshe kidogo.
msikizane.
Aha.
Na ngoja nione kuumia.
Sikiza hapa. Brighton, please.
Just calm down, tuongee kama watu wazima.
Unajua ni aje? Acha ni yeye huwa ananifanya nakasirika, una get? Sijui kama unanielewa, si ndio? Najaribu kuongea pole pole anisikize. Una get? Hmm? Lakini anajaribu kunikasirisha. Sasa nipatie time.
Si uniachane.
Wewe unataka aje wewe?
Kwani mkono ndio inakupea chenye unataka?
Jaribu ongea basi. Ongea, ongea, malizana naye kwanza, nipatie time nijieleze. Juu mimi sitaki.
Siongee. Siongee, si ulikuwa na kiherehere, siongee.
So like bro, sasa kufikia sasa hivi ni vitu gani ambavyo labda unahitaji upewe?
Bro.
Tunalia.
Bro, unajua ukiona mwanaume akilia, jua kuna shida, bro.
You think your tears can take me to nowhere.
Nyamazia nitakuweka.
Nowhere!
Bro, acha kupigana. Lucas, come here. Lucas, get off there. Come up here. Up here. Good. Nyinyi ongeeni msikizane.
Okay, toa.
Ebu si ungoje.
Sikiza, ngoja.
Si unaichukua juu.
Asilia.
Unaichukua juu.
I'll beat you.
Ujipanguze machozi basi.
Unahitaji nini? Like ni pikipiki na nini tena unahitaji?
Nahitaji sikiza hapa.
Hata naweza mwambia pikipiki tatu, salon, cosmetic na kinyozi.
Yeah. Hiyo, sitaki kitu kingine.
Hata hakuna moja yenye utapata.
Sikiza hapa, hata hiyo nyumba vile iko, sitaki kujua. Hiyo mali yote nakuachia, mimi naenda kutafuta mahali pengine.
Hata unajua ni mali gani iko hapo.
Sitaki kujua.
Sasa pesa yako unadhani ilinifikisha wapi?
Unasema sitaki. Sikiza hapa, mimi sitaki kitu kingine. Hiyo nyumba nakuachia vile iko.
Imagine you are getting nothing. You know, you are getting nothing.
Brighton, for the last time.
Enda huko kwa unasema sijui unaenda Kitui, sijui Kitui kufanya nini.
Sikiza. Brighton.
I don't fear.
Brighton, jaribu muongeleshe kidogo. Please, ongea naye. Juu tutakosana, please. Try to talk to her. Please. Brighton, muongeleshe.
Umesikia hiyo ndo nitasikiza. Umesikia hiyo ndo nitasikiza. My friend, you are joking the wrong person.
Na labda nikuulize Shanice, mbona hivi kwamba yani hauko kwa ile njia ama nia ya kutaka kumrudishia mali yake?
Mbona nimrudishie? Si alinitumia.
Wakati ambapo alikuwa ametumia mulielewana aje?
Arudishe vile alinitumia, mimi nitarudisha vitu zake.
Mulielewana mnataka kufanya investment, sio? Na yeye ni mtu ambaye alikuwa anakujali. Akasema ya kwamba nikiwa hapo najua hela naweza weka na isifanye kazi, sio? Yeye akaona ni vyema kutumia hiyo pesa ukanunua pikipiki. Na ambavyo nimesikia akisema ya kwamba ilikuwa pesa ya loan.
Hata hiyo pesa si yenye ilibuy hizo pikipiki.
Aha. Ni gani ilibuy pikipiki?
Yeah, I mean it when I say it.
Like unajaribu kumaanisha nini wewe?
I mean it. Chenye nimesema ndio hiyo wenye umesikia.
So, okay, hiyo dengine ulitoa wapi? Nikakuuliza.
Kwani naishi peke yangu?
Okay, sawa, niambie hivi.
Naishi peke yangu.
Okay, iko hivi. Mimi sitaki kujua hiyo pesa ulitoa wapi.
I just need my money.
Nimekwambia you are getting totally nothing.
Please, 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 please.
Nimekwambia hivyo.
Total nothing, eh?
Yeah.
So nikachukua hatua yote.
You are free.
Hakuna.
You are free. Hata saa hii amka.
Na sitaki siku moja kasema
Hata saa hii amka. Unaweza hata jinyoa na hiyo mikono.
Brighton. Nichukua hatua, wana wachekeaje wa?
Sasa unajua ni hali yani ya kusikizana though. For my case I don't advise mtu kuenda kutafuta nguvu za kishetani pale.
Ah, nimechoka bro.
Maana unajua mimi namuamini Mwenyezi Mungu. So ni heri tu msikizane. Shaniz, wacha kiburi nyingi uko nayo tafadhali.
Ako na kiburi.
Kiburi haitakupeleka mahali.
It's mine.
Wengi washasema vitu kama hizo.
I accept it, it's mine. Yeah.
Bro, jana uliona alijaribu kunipiga na siku resist hivyo. Maana sikuwa na sipendi vurugu. Hata yeye mwenyewe ananijua sipendi vurugu.
Mi hata nishakusahau.
Juu anajaribu kuniweka hapa hivi.
Mi hata nishakusahau. Nitoa kwa story yako.
Okay, to be very simple, eh. Mimi nataka do yangu and I'll just leave. Hivyo tu, sitaki shida nyingine.
Okay.
Yeah.
You'll get it.
Yeah.
If it's me.
Bro.
If it's me, you'll get it.
Bro, unakumbuka juzi
But in the hard way.
nikitoka airport, yeah? Sikuenda kulala kwa huyu. Nilienda kukomboa chumba. Nilikwambia, si ndio? Maanake sikuwa nataka vurugu.
So inanihusu.
Juu sikuwa nataka kumuumiza.
And mbona ulishinda all the way calling me? Why?
Nilikuwa najaribu kuona kama tunaweza sort kwa simu.
Na uliona?
Una get?
Uliona?
Nilikuwa nataka kusort kwa simu. Juu
Uliona?
unajua nakuhurumia wewe.
Kwani mimi ni kilema?
Bro, nikakuuliza kuna hatua yoyote inaweza chukua apart from
Unaweza enda hata unaweza enda polisi by the way.
Maybe hatua ya kiserikali.
nyamaza please. Unajua shida yako ni moja.
Sina kwambia hatua zenye unataka kuchukua.
Sijakuuliza. Unajua shida yako ni mdomo.
Okay.
Si unipatie time. Bro, nakuuliza kuna hatua ingine naweza chukua apart from that one?
Yeah, maybe ya kiserikali hiyo I think itakuwa fit hiyo. I can recommend you to that one.
But sidhani, sitaki serikali. Sitaki. Unajua kwa nini? Serikali sometimes huanga ina favor wanawake, una get? So naona the best thing ni kufanya chenye nataka. Not unless unipatie something else apart from kwenda kwa serikali, sasa hapo ndio sikia. Just give me another option.
Siende kwa mganga.
Si unamaze, ski bro.
Si hata uko na namba yake.
Una shida nini watu tunakosa nini?
Si uko hadi na namba yake.
Shida yake anakuwa na mdomo.
Unaweza hata mcall umweleze nikisikiza. What the fuck?
Nilikuwa naona nini kwako wewe?
Hicho chenye ulifuata.
Wewe unafikiri ni wasichana wangapi wanakuanga yangu?
Hicho chenye ulifuata basi ndio ulikuwa umeona.
Wewe unafikiri ni wasichana wangapi wanashinda kwa simu yangu wakijaribu kunisumbua hapa?
Hainihusu.
But lakini najaribu kukurespect, but you can't see the respect.
Hainihusu.
Unafikiri simu kuna watu wangapi wanasumbua?
Respect your sister.
Sijawahi wapatia chance hata kidogo. Brighton, wasichana hushinda kunisumbua kwa hii simu, but sijawahi wapatia chance hata siku moja hivi.
Hao ndo wazuri.
Unajua kwani bro, eh? Huyu madam nampatia respect. Sio kama unani get, si ndio? Na hiyo respect yote, eh? Bro, haoni. Just imagine, ananiongelesha, nimechoka. Vitu zangu zote uniletee. Ama saa hii tuende ukanionyeshe mali ziko. Nasikiza?
Continue.
Unasikia?
Continue. Mimi nasema hivyo, siuendelee.
If not so, nichukua hatua na sitarudia tena.
Sasa umeshindia hatua hatua.
Mara ya mwisho.
Nimekwambia ingekuwa ushaamka saa hii. Mdomo hainitishi, I want actions.
Bro, unaweza ukamwongelesha kidogo tu. Please, please, I beg you.
So umesema una take action.
Bro, please.
See you go.
Bro, si unipatie time kwanza niongee.
See you go. Wachawi hata nalala na wao.
Sikiza.
Ndio nakwambia wachawi hata nalala na wao.
We ni mrogi nini?
Nalala na wao.
Bro, I think I'm done, bro. Wacha niende, bro. Nichukue hatua yote please. I'm done.
We?
Please, please. Tafadhali. Wana wachekiaje bro?
Shaniz,
Wacha niende please.
mi naona mtafute solution. Solution ni poa. Shaniz, why can't you talk like msikizane?
Why talk?
Unajua ukiona mtu anaswear akisema hivyo itakuwa mbaya.
Why talk? Tuna talk? Tuna talk?
Please. Na sitaki kurudia tena. Nipatie mali yangu simple and I'll be done with you completely. Sikutaki. Hata sijui nilikuwa naona nini kwako.
Umesikia mimi nakutaka? Umesikia mimi nakutaka?
Sikiza hapa.
Sijui nilikuwa nini nilikuwa naona kwako. Kwa hii simu yangu please hapa hivi. Warembo wangu wanashinda kunisumbua.
Ushaniambia.
Una get?
Okay, hao ndo wazuri, you followed the wrong person.
Sasa but sitaki kuangalia chenye kishapita.
You followed the wrong person.
Sasa okay, do this eh. Nipatie mali yangu mimi niondoke please. I'm done with you.
Wait me I do. Wait me I do.
Brighton, jaribu kumwongelesha kidogo anielewe please, cause nishachoka na he please.
Si umesema unaenda kwa mganga?
Brighton,
Si umesema unaenda kwa mganga?
is that the best action I should take? Please,
So
You
maoni yako ni vipi?
unajua pale ambapo
can take, it's your decision
Ah,
imefikia, mimi naweza
by the way.
sikiza.
sema ya kwamba maamuzi ni
You can take, it's your decision.
Si usikiza ongee please, hata mpatie respect.
yako bro.
Kama huwezi nipatia, mpatie respect. Hivyo tu. Please.
Sasa najua mazi yako kuna vile ambavyo najaribu kuona akuheshimu yani, so maamuzi ni yako bro. Pale ambapo imefikia, unajua kiatu kinakufinya wewe peke yako, hakijanifinya mie.
Ana respect hata kidogo. Kwanza hiyo ni kitu kingine unipatia pressure. Haizi nipatia respect. Ni mwanamke yupi mwenye haizi patia?
Respect ni wewe. Respect ni wewe.
Unasikia bro?
Basi si uniweke ndani. Basi si uniweke ndani.
Nikuulize bro, ni mwanamke yupi haizi patia mume wake respect? Hata achana hizo vitu zingine zote. Ni nini? Eh? Eh? Bro, wachekiaje wewe?
Ah,
Mpatie tu mawaidha.
ngumu.
Please.
Mimi naweza kupea uende kwa mganga. That's your first decision, right?
Kwa mganga.
Yeah.
Na ina other action?
You can think too.
Bro, na maoni yako?
Mimi ningesuggest ya kwamba unajua uganga si jambo la busara ama si hatua mzuri. Shaniz, wewe mrudishie vitu zake. Tumalize hii story.
Yeah, very simple. Kama ana
Unajua wakati itakapofika pale kwa mwisho ama kikomo, unajua utafinywa na hapo utakuwa umeumia, alafu uamue kuleta hayo.
Mi siogopi.
Unajua itakuwa ni ngumu sana.
Me are fearing nothing. Do as you.
okay, nikakuuliza, wacha nikuuliza just a question eh. Hizo mali uko nazo ama ushauza? Just tell me, nijue vile nitafanya.
That's none of your business.
Si uniambie tu please.
That's none of your business.
Bro, jaribu muulize kama hiyo mali iko ama hakuna.
As long as I possess them, they're mine.
So ziko.
Na alisema mali zipo.
Right?
Ziko. Si unijibu, ziko.
Eh.
Na unataka kunipatia.
So mbona nikupee?
Unajua kiburi kimekuwa hapa hivi.
So mbona nikupee? Mi nimekwambia kitu moja. Umesikia?
Yeah.
As long as I possess them, they belong to me.
Yeah. Okay, iko hivi eh. Just give me three reasons, yeah, ya kutonipatia hizo mali zangu, then I'll be okay. Just three reasons.
Someone is managing them. Only that one point. That reason is enough.
Woo! Somebody managing my own properties.
Yeah. Yeah.
Somebody else, eh?
Yeah, period.
Somebody else. Msichana, tulia.
Hebu niachane. Unashika nani?
Si utulie na una nguvu.
Okay, nimetulia basi, do like you.
Jana uliona umeniangusha hapo ukafikiria umeshinda.
Suniache. Mbona unanishika mikono?
Unaweza ukajitoa hapo?
Mbona unanishika?
Nakuuliza, unaweza ukajitoa hapo?
Mbona unanishika?
Okay, do this eh. Nimechoka na wewe. Si utulie.
Suniache, wewe si utulie kwanza.
Si utulie kwanza nikuonyeshe. Brighton, uko na kamba hapa hivi tumfunge juu. I'm done. Please. Tulia.
Hebu acha kunishika.
Si utulie.
Fuck yourself. Si ukufe.
Shaniz. So sasa hivi ndo nimeelewa mbona unamdharau huyu kijana, si ndio? Since it's because of unajua unamuoverwhelm nguvu ndo maana unamfanyia hivyo.
Sijasema.
Brighton. Huyu msichana. Wacha nifichue siri. Mwaka wa kwanza kabla hata hajaisha. Bro, kuja kuja nikuonyeshe. Angalia hapa.
Yeah, alama ya kisu. Kwani uliwahi mdunga kisu walai? Ama hii ni alama ya nini? Hii ni kisu?
Sikiza nikueleze.
We, we.
Unajua alifanya nini? Alichukua kioo kama hii. Unaona hii? Akaigonganisha chini. Akachukua kipande hivi, akanidunga nayo hapa.
We, we, we.
Na bado nikamvumilia. What is that? Eh?
Red flag.
You're so desperate.
Na bado nikampatia chance in my life. What is that?
Just calm down, bro.
Ah, bro. So embarrassing. Na siwezi vumilia. I'm done. Mimi nataka tu anipatie mali yangu, And then I will be done with her completely.
Mi nimekwambia you are getting nothing from me, right?
Skiza. Skiza.
You are getting nothing from me.
Skiza. Mimi sitaki shida. Please. I'm done with you. Nataka unipatie mali yangu and then I'll be done with you completely, completely. Sitaki shida, please. Bro, eh? Ushaipata na mtu then baadaye ukajuta.
Nimekwambia you chose the wrong person.
Nani ulipatana naye? What is that, bro?
You chose the wrong person. Hao wenye wanakufuata kwa simu ndo wazuri. Go to them.
I wish I knew. I wish I knew.
Yeah, this is the right time. Now you are regretting.
Unakumbuka ile time nikipata na wewe, ni wasichana wangapi nilikuwa na wao, but I gave you the chance.
Hata siwezi kumbuka. Sasa shida ni kwa nani? Shida ni kwangu. Did I call you? Did I?
Alafu bro, naona hawa wanawake, eh? They know how to pretend. They know how to pretend. Alikuwa anafanya mtu mpole. Then tukakaa naye, nikakaa naye, nikakaa naye. Then around 6-7 months nikaanza kuona amebadilika. Na get. Na hiyo time sikuchukua hatua. Na get bro. So unajua hii wange inasemekana ukishashikana na mtu akigeuka wewe ng'ang'ana na hali vile iko. Unaona? But bro, najuta. Bro, najuta. Please bro. Na kumbuka kuna bro wangu mkubwa. Ashainipatia 40,000. Una get bro, eh? Juu kuna shamba fulani tulikuwa tumeshikana wase wengi hivi. Una get bro? Tuende tuibuy. Una get? Ashainipatia. Na juu line yangu ilikuwa na complications, nikasema pesa itume kwa, nikapata namba ya huyu, eh? Hiyo pesa bado alikula. Bro, hizo mauchungu zote bro, eh? Bado najaribu kukumbuka. Bro. Stress za kwanza kunimaliza.
Mi so long as siku ikula peke yangu.
Ona vile nimeisha bro, bro, ona vile nimeisha.
So long as siku ikula peke yangu, yeye ni umi.
Bro, nakwambia siku hizi hata sipati usingizi. Kila time ni stress. Hata chakula nakula inanishinda bro. Bro, so bro nataka uje kwa hizo viatu. Una get bro? Ingekuwa wewe ungechukua hatua gani? Bro, just give me an advice, please. Cause bro,
So I think you'll give me some time nikutafutie counselor aje akuongeleshe, tuone itakuwaje. Kabla sijakupa labda mausia ama advice, lazima nimekutafutia counselor ndio muongee na yeye kidogo uone itakuwaje. Sawa sawa bro.
ni ngumu. Bro, napitia mengi. Nikumbuka wa maombi bro.
I will.
Bro, mnaje bro? Kuna haja nikae wai?
Mwanamke hawezi kufanya wewe umalize uhai wako.
Ah bro, mali nimefika. Ah bro.
You can do whatever you want.
Si unyamaze please.
You can do whatever you want.
Bro. Bro.
So kufikia sasa kuna vile ambavyo amekuchukua labda mahali ambapo anaishi ama bado uko guest room?
Mimi niko guest. Siwezi enda kwake.
Na siku ya pili.
Nani anaweza kuchukua?
Hii ni siku ya pili.
Nani anaweza kuchukua?
Sitaki kujua but what is there? Mimi siwezi kanyaga kwako.
Hata hujakaribishwa by that.
It's okay. I'm okay.
Ushaisikia nikikwambia ukuje?
I'm okay.
Ushaisikia nikikwambia hivyo?
I'm okay.
And I'll never.
Eh? Hebu sikia vile ako rude.
I'll never.
Okay, sitaki kukuja kwako please. Nataka unisikize hapa. Sasa bro, I should leave. Sitaki kukaa kwake please. Na siwezi na sitaki.
Okay.
What I need please bro, eh?
Well, excuse, excuse, excuse kwanza.
I just want my please. Okay.
Hello babe. I'm good. Uko kwa nyumba? Sawa, give me 20 minutes. I'll be there.
Yeah, okay. Love you too.
Kai.
Mimi naona nachelewa hapa. What's up? Bro, sukuje. Suniachane. Na huyu.
Nisaidie hiyo simu yake isipasuke.
Msipe. What?
Unaweza niacha.
Mbona umiza wengine wallahi ni
Unadhani nalisha na kilo 10 kaa wewe? You can die. You have no benefit to me.
Bro. Amka bro. Chill, chill bro. Watu kae pale. Shanice, why are you doing this kindly? Bro, sorry, sorry bro. Yes. What happened bro?
Bro. What's your story, ishe bro?
Bro, acheni kupigana tafadhali. Mtauana tu bure.
Hebu niache. Unadhani unaweza nipeleka wapi wewe? Unadhani unaweza nipeleka wapi?
Imetosha, imetosha.
Unajua naweza kuua saa hii.
Acha kumnyonga basi. Sawa, it's okay.
Niache.
What? Shanice, una mess. Sawa.
He deserves it. Yeye ndo anahitaji.
Bro, just calm down maze. Acha kupigana. Kuja kuja kaa hapa bro, tafadhali. Shanice, ufanye poa maze. Hata kama umeona mzidi nguvu,
Mimi hata nachelewa. My baby is waiting me kwa nyumba. Unaona sasa ni saa 2 na akitaka atanipigia.
Umeacha simu yako?
simu yako umeachia ndani ama umebeba?
Kuja hapa.
Bro, just let him go.
Ah, kuja hapa.
Bro, acha tu.
Ah, please bro.
Kuna kitu nitakwambia, acha tu aende.
Ah, ah.
Acha tu aende nikwambie.
What's up with you?
Sikiza.
Bro, just let her go.
What's up with you?
Ah, ah, bro, sikiza.
Acha tu aende bro.
Please nipatie mali yako.
Sawa.
If not so, eh?
Unajua unacheza na?
Mimi sitabishana.
Unajua unacheza na
Sikiza. Vitu zangu zote patie bro, nitakuja kuchukua kwake please.
Sawa, tutaongea.
Please.
vitu zako my foot.
Ah ah.
Leave alone me.
Mimi nakwambia, situlie.
Suniache.
Kwani utadu? Kwani utadu?
Suniache. Suniache.
Utadu?
Niache. Niache nikushow.
Nakuuliza kwani utadu? Kwani utadu?
Suniache nikushow.
Acha, acha.
Ah ah, kwani utadu?
Lazima unishike hivyo.
So guys,
Nakuuliza utadu?
Lazima unishike hivyo. Lazima unishike hivyo.
acha aende. Guys, makosa yangu iko wapi jamani? Makosa yangu iko wapi? Acha niwafuate.